Yes, mtazamaji wa VOT Media, wakati mwingine pia tunakutana kwenye tetesi za soka. Mimi naitwa Nodha mstaarabu panakodimba Jacob Mlai. Kumbuka kulike, kucomment na kushare, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Nyuma ya kamera ni muda kuhakikisha kwamba unazipata zile zote zinahusiana na tetesi za soka barani Ulaya. Kubwa zaidi leo tutazungumza kuhusiana na nyota wa zamani wa Chelsea anayekipiga ndani ya klabu kubwa ulimwenguni, bingwa mara nyingi wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, anayezungumzia Real de Madrid, si mwingine ni Eden Hazard. Inaelezwa kwamba kuna vilabu viwili vinahitaji huduma yake ndani ya ligi kuu ya pale nchini England, kwa maana ya kuhakikisha kwamba anacheza tena ligi kuu ya pale nchini England. Leo ni Novemba 7, hizi ni tetesi za soka, lakini pia ikiwa leo ni Novemba 7, kuna siri pia kuhusiana na namba 7 kwa upande wa nyota Eden Hazard. Anavaa jezi nambari 7 pale ndani ya klabu ya Real de Madrid, lakini leo ni Novemba 7, alizaliwa Januari 7 mwaka 1991 akiwa ni miaka 31 mpaka hivi sasa. Eden Hazard anakumbukwa kwa kiwango bora sana ambacho alikionyesha Chelsea tangu mwaka 2012 mpaka mwaka 2019 alipokwenda kujiunga na klabu ya Real de Madrid. Sasa vilabu viwili vinahitaji huduma yake, na moja kati ya klabu ambayo inaonyesha nia ya kuhitaji huduma yake ni Aston Villa, klabu ambayo jana iliifunga United goli 3-1. Aston Villa wanahitaji sana huduma ya Eden Hazard kumrejesha kwenye ligi kuu ya pale nchini England. Lakini pia Newcastle United ambao hivi sasa wako nafasi ya tatu kwenye msimamo wa EPL, nyuma ya Arsenal kama kinara, lakini pia Manchester City wenyewe pia wanaonyesha nia ya kumhitaji Eden Hazard, na watu wengi wanaamini ya kwamba inawezekana Eden Hazard akaelekea ndani ya klabu hiyo ya Newcastle United kutokana na kwamba ilinunuliwa na moja kati ya matajiri wakubwa ulimwenguni, na ishu ya fedha kwao si ishu kubwa sana, inawezekana pia akasajiliwa pale. Ukimtazama Eden Hazard kipindi akiwa ndani ya klabu ya Chelsea alicheza michezo 245 akifunga zaidi ya magoli 80, lakini pia tangu aende ndani ya kikosi cha Madrid hajawa na wakati bora kwenye michezo takriban 51 peke yake aliyocheza amefunga magoli chini ya matano. Kwa maana ya kwamba amefunga magoli manne tu kwenye michezo 51. Ukipata nafasi ya kumshauri Eden Hazard aelekee Aston Villa ama aelekee Newcastle United, acha komenti yako hapo chini, alafu kila kitu kitakuwa vizuri zaidi. Lakini tetesi nyingine ya soka ni kuhusiana na mshambuliaji Mfaransa anayekipiga ndani ya klabu ya RB Leipzig, namzungumzia Christopher Nkunku. Christopher Nkunku amekuwa akitajwa sana ndani ya klabu ya Chelsea na inaelezwa kwamba ameshafikia makubaliano ya sehemu kubwa sana ya kujiunga na klabu ya Chelsea, lakini yeye anaisubiri kwanza ofa ya Real de Madrid. Ofa ikifika Madrid, basi inawezekana akachange gia hewani, unasema hivyo, ama angani na kujiunga na Real de Madrid. Inaonyesha tamanio lake kubwa ni kujiunga na Madrid na si kwenda kujiunga na kikosi cha Chelsea cha pale nchini England, licha kwamba Chelsea wameonyesha uhitajio kwenye eneo lake la ushambuliaji, bado kuna changamoto. Lukaku alikuja akafeli, Aubameyang pia yuko hapo. Jana mechi dhidi ya Arsenal akugusa tachi yoyote ya maana kipindi cha kwanza, kwa hiyo naye anaonekana kama anafeli. Kwa hiyo Christopher Nkunku anahitajika sana ndani ya kikosi cha Chelsea. Ndani ya Bundesliga akiwa na RB Leipzig, Christopher Nkunku amecheza michezo takriban 13 akifunga magoli 11 kwenye Bundesliga. Ana assist yoyote, ana kadi ya njano wala kadi nyekundu kwa msimu huu. Kwa hiyo yupo kwenye kiwango bora. Mechi 13, magoli 11, no doubt ni moja kati ya wachezaji bora pia ambao wako katika eneo hilo la ushambuliaji akiwa bado ana umri mdogo, miaka 24, inawezekana akasaidia klabu ya Chelsea ama kama Madrid akielekea pale. Kumbuka ni nyota ambaye alipita PSG tangu 2010 hadi 2019 kabla ya kujiunga na RB Leipzig na kwenda kucheza soka pale. Tutazame klabu ya Arsenal kwenye zile tetesi za soka ama tetesi za usajili. Wapo kwenye wakati bora sana hivi sasa wakiongoza ligi na alama zao 34 mpaka hivi sasa mara baada ya ushindi wa jana dhidi ya Chelsea, lakini inaelezwa kwamba nyota wake watatu wapo kwenye mchakato wa kuongezewa mkataba mpya. Yuko nyota Bukayo Saka, miaka 21, raia wa timu ya taifa ya England, lakini pia yuko nyota mwingine anamzungumzia William Saliba, huyu ni beki pia raia wa Ufaransa ambaye pia na miaka 21, na Gabriel Martinelli, huyu ni winga matata mwenye umri wa miaka 21 pia ambaye yeye ni raia wa timu ya taifa ya Brazil. Wote hawa wapo katika mpango wa kuongezewa mkataba. Ukimtazama William Saliba amekuwa na wakati bora sana. Alitolewa kwa mkopo mara kadhaa kwenda Ufaransa pale, lakini amerejea kwenye ubora wake na Arsenal anafaidi matunda yake. Sasa ukitazama kwenye michezo 13 ya EPL amefunga magoli matatu, wakati huo pia akiwa ni beki wa kati. Unapata picha ya kuelewa kwamba ni moja kati ya wachezaji bora pia kwenye klabu ya Arsenal. Lakini pia ukimtazama nyota kama Bukayo Saka ana assist 6 mpaka hivi sasa, lakini pia na magoli takriban 4, kwa hiyo amehusika kama magoli 10 kwenye michezo 13. Naye pia amekuwa kwenye wakati bora sana ilivyo kwa mtu kama Gabriel Martinelli ambaye yeye amekuwa na wakati bora akihusika kwenye magoli 7, amefunga magoli 5 akitoa asisti 2. Kwa hiyo amekuwa katika wakati bora mpaka kufika hivi sasa. Yes, kwa hiyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo. Nyota Will Saliba yeye ana goli 2, yes, ana goli 2 na assist 1, amehusika kwenye magoli 3. Wote hawa wanahitajika kuongezewa mkataba ndani ya klabu ya Arsenal mara baada ya kuwa na wakati bora kweli kweli. Kumbuka kulike, kucomment na kushare, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Nyuma ya kamera ni muda, mimi ni Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter @VOT_media. Asante, uwe na wakati mwema.